Nikukaribishe kwenye mazungumzo machache sana katika siku ya leo, nikiwa Dar es Salaam kwenye maktaba yangu. Kabla sijazungumza chochote, nikukumbushe mfuatiliaji wangu ambaye unanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Nilivyotoka Kigoma nilipita Kahama. Kahama nilikutana na dada mmoja anayotokea Mpanda, Katavi huko. Dada huyu pale akapata positive, akakaa hoteli, maskini, ana presha kubwa ya familia, mumewe na kadhalika. Nikasema wewe nitakutibu bure kwa kujisikia unyonge kutokana na yale anayoyapitia. Lakini nikaenda Shinyanga, Singida, Dodoma, Dar es Salaam. Akaniambia, kaka, naomba nikufate huko huko Dar es Salaam. Nikamwambia karibu. Akaja, tumekaa naye Dar es Salaam leo siku ya tatu na ndo tumeagana. Kipimo chake nimeandika 70, T 70, maki ni namba yake niliweka 70. Na leo tumepima mara mbili. Utatizama kipimo cha 70 cha saa kumi kumi na moja hivi, na utatizama kipimo cha pili cha 70 ambacho tumeagana naye. Katika listi au katika watu 80 alikuwa ni yeye 70 na mtu nilioandika 80 ambao nimempima leo, ambao nimempangia siku ya Alhamisi, Mungu akipenda tukutane naye siku ya Alhamisi. Kwa hiyo kuna watu 80 ambao wamenifuatilia kwenye kumbukumbu yangu ya watu 80 kuanzia nitoke Kigoma, ambao nilianza Dar es Salaam siku ya tarehe 6 hadi leo tarehe 5. Utapiga hesabu tarehe 6 na tarehe 5 ni siku ngapi? Watu 80. Kwenye watu 80, watu ambao hawajapata mstari mmoja ni dada mmoja mwenye kilo 100 ambaye hajarudia, lakini watu waliorudia ni watu watatu, na leo tumemuondoa mmoja wa 70. Kumebakia mtu mwenye namba 80 na mtu mwenye namba watatu ndio wamebaki, mtu mwenye namba 80, mtu mwenye namba 5, mtu mwenye namba 16. Na hawa Mungu akipenda tutakutana nao Alhamis, nitacheza nao, tutapata mstari mmoja kwa uwezo wa Mungu. Ninakuonesha faida ya kutafakari na kuonesha faida ya kumtegemea Mungu. Unatafakari, unamwachia Mungu atende miujiza yake. Na unapomweka mtu kwenye kipaji chake ndio unaonesha ile yani uwezo wake. Mwangalie mama kwenye kipimo cha 70 tokea juzi jana na leo, na majibu aliyopata leo kwa muda mchache uliopita. Lakini nimemshauri mambo mawili. Nimemshauri jambo la kwanza, apunguze uzito, ana zaidi ya kilo 100. Nimemsihi dada yangu, kama unataka tupewe na negative, tupunguze uzito na mafuta. Ndio ushauri wangu, na Mungu amjalie arudi salama katika mkoa ambaye yeye katoka. Kwa hiyo nimeona nukta yangu ya kwanza ya mazungumzo yangu ya leo ni hayo.